Now, the coordinator of Muslims for Human Rights Organization in Lamu County, Mohammed Skanda, has blamed Lamu County government for not providing guidance on the alleged seizure of land allegedly allocated to fishermen. According to Skanda, the land has been seized and sold to a private investor, which will make Lamu a part of the construction site for fishermen to store their property when they go out to fish. Skanda has also given a deadline of 14 days to the Lamu County government or the prosecutors for alleged involvement in the embezzlement of the public property for their part. The fishermen in Lamu Island, led by Abdul Naguib, have complained about the seizure of more than 7 pieces of land allocated for fishing activities.
Kitawa tunusa kwenda bavuvi tenewi mmeuza, na hapa pia bandara kupandishia akutibiwa pia. Jamaa mmetuzia jamaa, Kenya hii sisi mwatulekesha wapi?
Hapo tumeona ni ukiukaji wa sharia na haki za wanyonge, tena hususan wanyonge wa Lamu. Twaomba county, tena twasema twaomba county, hili jambo listopishwe haraka sana. Umeona, tustopishwe, na ikiwa haiwezekani twendeni kotini, koti ndio itoe hukumu hapa mahali ni pa umma au pa mtu binafsi.
Tena tuomba tena waziri wa ardhi muweze kutufuatilia sana hichi kitu kwa utaratibu, tuweze kukipata kitu hichi kwa utaratibu. Hatutaki kufanya fujo wala nini, kwa sababu serikali iko inaweza kufuatilia na hichi kitu chetu tukafanya nini, tukaregeshewa.
Ombi letu sisi kama shirika, tumetoa siku 14 na kesho tutaelekea sehemu za koti kwenda kustopisha ujenzi huu hapa uweze kusimama mara moja. Na yule ambaye amejenga hapa, sisi tunamnasihi avunje, apeane ardhi hii kwa wale wahusika wanaotumia ardhi hii wa BMU waweze kuendeleza kazi zao.
And that story brings us to the end of a KTN News desk. My name is Brenda Zedaradido. Up next is